Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
HANSTONE, nakuaje? Kama kaa.
Good good.
Wewe mzee, inabidi sasa hivi kuanza kushuka kidogo, uwe mfupi mfupi kidogo mzee bwana. Ai, it doesn't make sense. Unajua zile. Inakuaje mzee lakini?
Shwari kabisa.
Vini vingi.
Unajua unyama huu.
Nakubali. HANSTONE amegombana na management yake. Ikamnyang'anya mpaka Instagram account. Hizi stories zilisambaa sana kwenye mitandao. Zilikuwa zina ukweli?
Sijai kuimiliki ile account. Yani ilikuwepo. Nilikuwa sijai kuimiliki, kwa hiyo hata ilivyotokea sipo kwenye management, kwa hiyo sikuwahi kuwa nayo. Kwa hiyo imeendelea kuwepo kule kule.
Walikuwa wao ndo wanaisimamia under your name, au kuona kwamba ulikuwa una mamlaka pengine?
Bwana, mimi sinaga imani kwamba hamna mtu anayeshika maisha yangu. Maisha yangu ni mimi. Kwa hiyo mimi hata kama ikitokea nafanya kazi nzuri na zinaenda, hata kama sina Instagram, naweza nikafanya vizuri.
Wakasema pia wamekunyang'anya mpaka jina la HANSTONE, ndio maana unatumia Stone Boy Squeeze.
Mtu anakunyang'anya jina bro. Majina yako mangapi duniani? Sijai kunyang'anya jina, hasa jina mimi jina ndo nimetoka nalo, nilipotoka nalo, nimekuja nalo mpaka hapo nilipokuwa nalo, limetoka kwenye nyimbo ile ile jina langu ambalo hamna mtu ambaye, kuna watu wanapewa majina. Mimi jina kuna mtu mmoja alishawahi kunipaga zamani sana. Nilikuwa kipindi hicho natafuta jina, kwa nimefika pale jina nimefika nalo na nimetokea nalo ile ile jina.
Tatizo lilikuwa nini kati ya wewe na management yako? Ni ile tu nani ngoma yako na Maua ya Iokote ilibamua sana hawakutegemea au nini?
Hatuna tatizo la aina yoyote, na pia sijawahi kuwa chini ya mkataba na wale watu wa aina yoyote, sio Maua, sio ile kampuni. Sijawahi kukaa chini na tukasainiana. Yeah.
Hiyo the issue is ulitaka kuanza kufanya kazi kivyako vyako bila kusimamiwa kwa sababu hauna mkataba.
Iokote ilikuwepo, nimefanya ngoma, yani imenipa kweli njia ya mimi kutoka, lakini nilikuwa nafanya ngoma ni mimi kama mimi, sijawahi kuwa chini ya mtu. Na mpaka sasa hivi nafanya ngoma mimi kama mimi. Lakini management ninayo, ila siwezi kuiweka wazi.
Sasa umetoka sasa kule ambako kidogo kulikuwa kuna mwanga, wanakwambia no, sio A ni B. This time ukasimama peke yako kwa hapa kipindi cha katikati. Sasa hivi una management, right?
Yeah, ninayo management.
Kwa hiyo ni wanasema ni Asha Baraka anakusimamia.
Ni hapana, si kweli.
Ni nani anakusimamia this time?
Ni siwezi kuweka wazi. Na kwamba sio kama nimetoka kwenye mwanga. Mwanga upo, mwanga ni mimi na kazi zangu kali. Sio kama nilipokuwa ndo mwanga umefanya, bana, ni kazi zangu, ni juhudi zangu ndio utaonyesha mwanga wangu. Sio mtu anaenda kaonyesha mwanga wangu.
Okay, imekuja Acha Lipite then Miss You Mom. Kama haziendi sana, shida ni nini?
Si official song ndo maana.
Zina umeziachia tu.
Yeah. Nimechia official song itaenda mnavyohitaji nyinyi. Hii sinaenda nimeweka, na maana kama unaona ipo redioni zinalia sawa, kwa kuwa ni ngoma kali ambazo zitakuwepo kwa kipindi hichi, lakini sio ma official song. No.
Una ukaribu gani na mama yake Diamond?
Karibu. Hapana. Kwa hiyo ni mama labda anahisi anapenda kazi zangu nazofanya, ndio maana inakuwa anaweza kunisupport. Yeah.
Hujawahi kukutana naye?
Nakumbuka zamani kabla sijawahi kutoa nyimbo niliwahi kukutana naye. Nilikuwa nahangaika nipate msaada wa kuwa msanii nitoke hata huenda pale. Lakini zamani sijawahi kukutana naye kipindi hichi chote tangu amenipost na comment, lakini sijawahi kukutana naye. Yeah.
Kwa hiyo wakati anaposti zile video, nimeona aliposti, ameposti juzi, ameposti jana, yuko impressed ama kuna something behind huko ambacho sisi hatukifahamu?
Labda nyimbo zangu labda zinaenda kumgusa, labda anafanya kitu kizuri ndio maana anaamua kunisupport. Kwa nini hajampost mtu mwingine yeyote? Labda ni mimi nafanya kazi nzuri ambazo labda zina mashiko, zinamfikia mtu wa kila aina. Amenipost watu wa aina nyingi mbona. Lakini kwa nini umezungumzia Mama Dangote? Amenipost watu wengi sana. Wengi, wengine hata siwajui, wengine pia ni mastaa huko Kenya wapi wamenipost sijui. Yeah.
Haujawahi kuona kama labda pengine hii inaweza ikawa ni movie ya wewe kuingia WCB kwa haraka na kwa urahisi zaidi?
Yo ni mipango ya Mungu. Mipango. Labda mimi niendelee kuonesha juhudi, huenda ikawa.
Unatamani kuja kuwa chini ya Diamond?
Utamani upo, hamna mtu asiyependa. Utamani upo.
So that's one point sana. Sasa hivi umeachia hiyo ngoma ya Miss You Mom. Ngoma zote umesema sio official. That means tunategemea official itakuwa lini? Unamshirikisha nani? Umefanya peke yako? Itaitwaje?
Official ni surprise. Mshirikishana ni surprise, itaitwaje ni surprise. Nikisema niweke hapa inakuwa tena sio official, inakuwa kama nishasema. Kama hizi nyimbo za mama nishasema nyuma, nimeziwahi kuzitoa. Yaani nimeweka vionjo vyake Instagram, watu wamesikia na maana nimevitoa. Acha Lipite nishawahi kuweka kionjo chake Instagram, lakini ngoma yangu official sijawahi kuweka popote.
Hamna mtu aliyewahi kusikia.
So far ukaribu wako na Maua this time ukoje?
Kama zamani.
Hamna noma yani kwamba bwana huyu kaondoka, labda atuongee naye kuna moja mbili tatu.
Hamna noma aina yoyote. Nikiwa na shida ananisaidia panapowezekana, hamna shida aina yoyote.
Na ile Iokote ile kuna any mileage imekuletea ukitoa kwamba imekuleta kwenye game ya, I mean, kwenye ulimwengu wa kujulikana, kuna malipo yoyote uliyapata?
Malipo yapo niliyoyapata, lakini malipo makubwa kabisa naweza kusema malipo ni mimi kutambulika kama hivyo wanasema. Kwa nyimbo moja na watu wameweza kunijua na kunitambua na kunipenda. Hiyo ni bonge la lipo, sikwambii mtu. Sio hela, hela ni mimi mwenyewe nazitengeneza. Kwa kufanya kazi zangu nzuri natengeneza hela.
Some point sana. Kuna watu wanasema Hanstone anashindwa tu kupita na ile njia ile ya babake ile Banza Stone. Angetumia ile ile attention ya kwamba mimi ni mtoto wa Banza Stone. Sijawahi kusikia ukiongelea hii. Ukikutana na comments kama hizi, jibu linakuwa ni nini?
Mimi binafsi sipendi kuonekana napitia njia hiyo. Kwa muonekane huyu naye anapita kule kule kwa babake. Kwani yeye mwenyewe unajua sipendi. Napenda nionekane mimi hata kama bila mzazi wangu asingekuwa mwanamuziki. Niamini kwamba mimi mwenyewe pia naweza nikafanya muziki. Kwa hiyo kupitia hiyo njia sipendi pia. Napenda tu mimi nifanye kazi zangu. Ndio maana sijaamua kuimba muziki kama alikuwa anaimba yeye. Naimba muziki wa tofauti kwa duniani. Yeah.
Kwa baba mko wangapi nyinyi?
Niko mwenyewe peke yangu.
Peke yako. Na familia ina ndio imeona kwamba sasa huyu ndo aliyegusa jina la baba na huyu ndo aende.
Familia cha kwanza ilikuwa haijui chochote. Ilikuwa inaona natoka narudi usiku, nafungiwa mlango, napigwa, naruka ukuta, chakula wananifuta. Ilikuwa ni wanaona kama nafanyaga upumbavu, hawaniamini. Unajua zile ikatokea tu siku sijai kuambia kama nimefanya hata ngoma na Maua, hata ngoma nilivyofanya pia. Tukaenda tukashoot, sijai kuambia. Narudi tu nimetoka nimenyoa, shika wewe unaenda wapi? Basi nimenyoa, nimekuja nimetafuta nguo vyangu viwili tatu, nikaambiwa tulia, unaenda kuchukua nguo mpya. Yaani nikafika. Nimeondoka tu nyumbani siku hiyo. Nimeenda nimeshoot nimerudi na bonge la furaha yani unajua hizi hata nikawa nawaza hata wakila wasiponiwekea chakula. Yani nikawa nawaza kama mimi naenda. Unajua ilikuwa familia haijaniwekea bado uaminifu, lakini baada ya kutoka nyimbo kwa hey, kumbe hey, jamani hey, hata mtaa pia ulikuwa hujaniwekea uaminifu, kwa napita kama chizi kama taila na libegi langu. Kila siku na watu wengi wanizao. Wapo bwana huyu naye atatokea wapi? Hata msikia hata siku moja akiimba, mimi sipendi kujionyesha kwa watu kwamba nimekaa kidogo nimeimba. Kaa si nini. No, kwa hiyo familia yenyewe pia ilikuwa haikuwa ina uaminifu juu yangu mkubwa kama mimi nilivyotegemea. Lakini nilivyokuja kutoa nyimbo kama nimewa surprise. Kwa hiyo sasa hivi support kubwa sana.
Msanii gani Bongo hapo unatamani kuja kufanya naye kazi sana? Yaani ndo dream yako kwa sasa.
Wasanii wengi sana. Wengi kinoma. Wengi sijui hata nisemeje. Wasanii wengi.
At least watatu, wenye hao watatu ukachanganya na wa kike hata mmoja wawili, sio mbaya.
Sawa, natamani kufanya lakini ni wengi, sije kaonekana natengeneza matabaka.
Na
Wengi, wengi, sije kaonekana
wa kike kwa haraka haraka, wa kike.
kumbe huyu anatengeneza wengi. Natamani kufanya nao kazi. Wanaonisupport wengi. Natamani sijui sikuwataja, wa kike nikitama wa kike basi niwataje wote, wa kiume basi niwataje wote, lakini kuwaorodhesha hivi ni wengi sana, wengi sana.
Nice. Chochote unachotamani kushare na washikaji. By the way, Instagram sasa hivi unatumia Hanstone 01, si ndio? Yeah, so chochote ambacho unatamani kushare na washikaji.
Chochote kwamba muendelee kunisupport vitu, yani matarajio yenu mnaweka juu yangu mimi muendelee kuyatarajia, msiyapotezee kwamba bwana huyu tunatarajia atatoa goma hivi, lakini tarajieni kama mtarajia. Kazi nzuri zipo, mikono mikali ipo, machupa makali yapo, yani ni uaminifu wenu tu kwangu mimi kwamba naleta nini na nafanya nini.
Sasa hivi anatumia Hanstone 01. Nimefanya kumfollow hapo ili kila kitu kiwe sawa. Hanstone, asante sana kwa time yako mzee. Sema Hanstone ni mrefu, nimefanya interview na Fobe alikuwa ananifikia hapa. Hanstone ni mrefu kinyama. Hem, simama tuone. Yaani noma sana mzee.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.